Ahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum, natumai bukheri wa afya popote ulipo. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu katika makala yetu ya kila siku Ramadhan na Maisha. Mie nahodha wako studioni leo Zuhair Muhammad, na nikiwa na mgeni wangu studioni ambaye mwanzo kwanza nitampa nafasi aweze kujitambulisha ili tuweze kukuletea mada ambayo tumekuandalia leo mezani. Bila kupoteza muda, acha niwapeleke kwa mgeni wangu ili muweze kumtambua. Assalamu alaikum Sheikh Musa.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Uzair, safi alhamdulillah ndugu yangu.
Vipi hali? Unajisikiaje leo?
Safi alhamdulillah, najisikia niko mzima.
Leo saumu inakupelekaje?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu, yani ile joto ya Sudan imetulia, yani alhamdulillah saizi yani hali kwema yani.
Naam. Kidogo hali iko safi kabisa.
Alhamdulillah kabisa yani safi yani.
Mashallah. Basi ningependa uweze kujitambulisha kwa mpenzi mtazamaji ili aweze kukutambua unatoka wapi, jina lako ni nani, na ndipo sasa tuweze kuendelea na kipindi chetu cha leo.
Haya basi, mimi kwa majina naitwa Musa Maalim kutoka Kenya, hasa ni mji wa Mombasa. Nilizaliwa Kenya tu nikasomea Kenya. Alhamdulillah saizi nasomea masomo ya chuo kikuu katika nchi mji wa Sudan. Alhamdulillah, naitwa hivyo alhamdulillah.
Mashallah. Basi mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kukuambia pale mwanzoni kwamba leo nimeweza kukuandalia mada bomba pa mezani. Na leo kama tulivyokuwa katika kipindi chetu cha kila siku ambayo ni Ramadhani na Maisha, basi leo tutarudi katika maisha na tutaweza kumwangalia kijana ambaye ndiye anayejenga jamii, ama ndiye tunasema kijana wa leo ndiye kiongozi wa kesho. Basi leo tutaweza kuongelea kuhusu vijana na talanta. Japo kidogo naona wengi wataweza kushtuka, ambayo labda si ada kwa kuweza kuiongelea wakati huu wa Ramadhani, lakini jambo bora zaidi sababu tunaweza kumwangalia kijana ambayo ni kiungo muhimu katika jamii. Basi Sheikh Musa, yani kama nilivyoweza kukuelezea katika kuweza kueleza katika kipindi chetu hichi, tutakuwa tukiongea kuhusu vijana, na nimeweza kukuchagua wewe kama mwakilishi wa vijana, manake kidogo ukiangalia umri uko pale na mashallah. Basi mwanzo ningependa kwanza nipende kukuuliza, je, tukiongea kuhusu talanta, mtu akikwambia sababu tutasema mtu unasikia vijana huku mara nyingi anasema bwana mimi niko na talanta bwana, na sipendi kulalia talanta yangu. Mtu akikwambia bwana kijana anasema talanta talanta, je, talanta ni nini?
Mimi kwa ufahamu wangu najua talanta ni ile uwezo ambao Mwenyezi Mungu amempea mtu.
Naam.
Ni kitu ambayo ni iko ndani ya mtu, sio kitu ambayo mtu anaweza somea ama nini. Hii talanta ni kitu ambayo iko ndani yako, inaweza tumia yani kujiwakilisha mbele ya watu, kujiendeleza kimaisha na kufanya yani na kusaidia jamii kwa jumla yani.
Naam. Naam. Ndio. Kwa hivyo ndo talanta inatofautiana na zile mahara ama tunasema zile skills.
Ni tofauti kwa sababu skills ni kitu ambayo, mahara ni ile jambo ambalo unalipata baada ya kufanya kitu fulani kwa muda fulani kwa kulirudia mara kadhaa.
Naam. Naam.
Lakini talanta ni kitu ambayo iko ndani yako, lakini unahitaji kuigundua tu yani na kuweza kuitumia.
Naam. Bila shaka kwa kuwa umeweza kutuambia kwamba ni kitu ambayo unapatiwa na Mwenyezi Mungu ama ni zawadi unayopewa na Mwenyezi Mungu ambacho inakusaidia wewe kujiendeleza kimaisha. Je, ningependa kukuuliza, manake tukisema talanta mara nyingi watu watakwambia tu bwana anajua kusakata mpira. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinajulikana. Je, saa hizi kwa muda huu ni talanta ipi ambayo imeenea sana kwa vijana ama imeenea katika jamii yetu?
Kwa sasa talanta ambayo imeenea sana haswa kati ya vijana ni mchezo wa mpira kwanza.
Ndio.
Ni mchezo kwanza wa mpira na mchezo wa volleyball, yani na michezo kadhaa. Kwa mfano kama ya ile mchezo wa kuogelea, mashindano ya kuogelea.
Naam. Naam.
Alafu utakuta vijana wengi pia kuna talanta upande wa muziki, wengine hata upande wa kuigiza.
Naam. Naam.
Na ndio yani upande ambao kuna vijana wengi sana siku hizi.
Naam.
Vijana wengi wanapenda kuigiza ndio waweze kuonekana mbele ya watu, watambulike katika jamii.
Ni kitu ambacho kinawapea. Kwa hivyo wanakimbilia kuigiza ili kupata umaarufu.
Ndio.
Naam. Basi tukiangalia hasa umeweza kututajia talanta mbalimbali na ndani yake umeweza kututajia kwamba kuna michezo kwa ujumla. Na sasa kwa hivyo ningependa niangalie haswa katika michezo labda. Manake tunaambiwa kwamba michezo ni jambo ambalo linakujenga wewe kimwili, kiafya. Je, unafikiria kwamba manake tunaona kwamba kwa mfano tuchukulie mchezo wa mpira, manake ndio mchezo maarufu unaojulikana zaidi, si ndio? Kwa hivyo unapata kijana akona talanta katika umetuambia ana talanta katika mpira.
Ndio.
Je, unafikiria kwamba hii mpira si bado anahitaji skills fulani ili aweze kufanikiwa?
Lazima mtu awe na skills, lakini skills kupata, nilivyotangulia kukuambia kwamba skills ni jambo ambalo unalipata baada ya kulirudia mara kadhaa.
Naam.
Unaona? Lakini wewe kwanza lazima ukuwe na talanta kwanza. Ukishakuwa na talanta ndio ufanye kulirudia mara kadhaa, kuboresha talanta yako, kuligundua kwanza, kuliboresha, ndio uweze yani kusaidia na kusaidia jamii kwa jumla.
Naam. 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 Bas, barabara kabisa. Na tukiangazia haswa, umeweza kusema tunafaa kusaidia jamii kwa kuweza kutumia talanta zetu kwa njia mbalimbali. Basi hebu tuambie ni jinsi gani mtu anaweza kutumia talanta yake? Manake umeweza kutuambia kuna talanta mbalimbali, kuna talanta ya kuongea. Manake tukiangalia tuna watu mashuhuri kwa kuongea. Mfano mzuri labda tuchukue kwa kiongozi wa Marekani ambaye alikuwa ni Barack Obama, ambaye ana talanta katika upande wa kuongea. Ama tukichukua katika viongozi ambao tunao ndani ya Afrika, watu kama vile Patrick Lumumba ambao wana talanta ya kuongea. Hao ni prominent speakers tutasema kwa lugha ya Kiingereza. Ama vile vile tukichukulia pia katika upande wa waigizaji kama vile marehemu Kanumba, ama tukiangalia pia kunao wengine waliomo. Na vile vile tukiangalia katika upande wa mashekh wa Kiislamu tuko na vile vile pia tuna wengi vile, kama kwa mfano tukiangalia kina Sheikh Mufti Menk, tuna wapo wengi, hatuwezi kumaliza list kwa sasa. Je, unafikiria hao wote wameweza kutumia talanta? Sasa je, kijana huyu ambaye yupo katika jamii anawezaje kutumia talanta yake?
Kwanza talanta ni silaha muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu anapea vijana wa umri wetu waweze kujisaidia kinafsi yao na kusaidia jamii kwa jumla.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa mfano, wewe kama mchezaji wa mpira, Mungu amekupea talanta ya kucheza mpira. Sasa wewe wakati unapocheza pale unaonekana katika runinga, vijana wengi wanakuwa wanapata motisha.
Naam.
Kwa mfano vijana wetu kutoka nchini yetu Kenya kama Victor Wanyama.
Naam.
Victor Wanyama yani tunapomwona katika runinga akichezea ile timu ya Tottenham England, tunafurahia sana na anatupia motisha yani kuweza kujisukuma kimbele.
Naam. Naam. Naam.
Na tena talanta ni kitu ambayo inalipa.
Naam.
Talanta ni kitu inalipa. So ukiangalia ile kujiweza kiuwezo na uweze kujisaidia na uweze kusaidia jamii, ni jambo ambalo inakupa msukumo wa kimaisha uweze yani kujiendeleza na kuendeleza jamii.
Naam. Naam.
Ni muhimu sana
Ndio. Basi vile vile tukiangalia umeweza, unajua umesema tunafaa kuendeleza jamii. Na pia kuna nukta moja ambayo nimefikiria ambapo sisi ni Waislamu wote. Na haswa huyu kijana wa Kiislamu anawezaje kutumia?
kabisa.
Manake tuchukue mfano, kwa mfano tukiangalia kuna mchezaji maarufu saizi ametokea Afrika ambaye ni maarufu saizi, ameenea mitandaoni kila mahali, ukigusa mtandao unaona picha yake, jina yake, ambaye anaitwa Mohamed Salah, ambaye ni mchezaji maarufu na ana talanta katika kusakata kabumbu.
Salah.
Unaona? Je, sasa tuangalie kwa mfano, huu ni kijana manake umri wake uko baina 28 mpaka 30, hajafikia 40, bado huyu ni kijana. Sasa tuangalie kijana ambaye bado yuko katika jamii yetu, kijana wa miaka 18 mpaka kijana wa miaka 30 pale, na yeye anacheza mpira, anawezaje kutumia talanta yake ya mpira katika kueneza Uislamu?
Ni kweli yani, wajua mtu anapokuwa na talanta, na talanta yani inafanya anakuwa anavutia mbele ya watu.
Naam.
Kwa mfano kama huyu kijana Mohamed Salah ni kijana ambaye alikuwa yani kama tuseme mwaka mmoja uliopita alikuwa ni kama tuseme alikuwa hajulikani sana kwa wengi.
Ndio.
Lakini kwa ile kutokana na mafanikio yake katika talanta yake na kazi yake ya mchezo aliweza kujulikana pakubwa.
Ndio.
Na katika kujulikana yani ameathiri mwangalio yani ile venye watu wanaona Uislamu.
Naam.
Kama kuna watu kadhaa wametokezea kupenda Uislamu katika ile mji wa England.
Naam.
Unaona? Sasa yani ni vijana wanapotumia talanta yao kama vijana wanafaa watumie, waseme wajiendeleze pia na waangalie pia dini yao, unaona? Na waweze kusaidia watu ambao wako karibu na wao.
Ndio.
Waweze yani kuvutia mbele ya watu
Naam. Kwa hivyo tumeangazia, umesema kwamba wanafaa kujaribu kufanya mambo ambayo watafanya ambayo itavutia katika watu katika dini yao. Ni mambo kama gani haya?
kabisa. Yani ni mambo ambayo wajua Uislamu kwanza ni jambo dini ambayo yani Mwenyezi Mungu ameiweka, yani dini nyingine ni simple yani kwa lugha ya Kiingereza tukisema.
Ndio.
Sasa utakuta yani watu wengi hawana yani elimu ama maarifa kuhusu Uislamu ni nini.
Naam. Ndio.
Sasa wanapomwona huyu kijana ni Muislamu, anapofanya, anapocheza, yani kile kitu yake amehusisha na dini, wao wengine wanakuwa challenged.
Naam.
Wanajiuliza mbona sio mimi? Kwa mfano kama huyu Salah anapofunga bao, wewe anakimbilia kusujudu.
Naam.
Unaona? Sasa watu wengi wanajiuliza mbona huyu jamaa akimbilia kusujudu? Lakini sasa ile katika kujiuliza ndo anakuja kujua kwamba ile kusujudu ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ile mafanikio Mwenyezi Mungu ameweza kumfikisha.
Naam. Naam. Kwa hivyo inakurudisha tena kwamba ukipata mafanikio unafaa kumwelekea Allah, na pia ukipata matatizo yako unafaa kumwelekea Allah.
Inakurudisha Allah kabisa hapo sasa.
Naam, nimeweza kukupata vizuri. Na vile vile katika hii sehemu ya talanta tunaona ni kwamba sehemu imeweza kupotosha vijana wengi. Tunaona kwa mfano tukirudi hapo pa katika masaili ya mpira, tunaona kwamba vijana wengi wameweza saizi, tunaona kwamba wananyoa nywele zao za kando, wengine wanakata ndevu kabisa, yani ili uonekane wao ni umri wao bado mdogo, ama ndio wanasema ndio ujana, ama ndio wanasema yani ndio fashion mpya, wanaenda na wakati. Je, unafikiria vijana wa Kiislamu wanawezaje kutumia talanta yao na njia gani ambao wataweza kuathiri wengine ili wawache hizi tabia za Kiyahudi, ama wawache hizi mila ambazo ni za Kiyahudi, waweze kufuata njia ya Kiislamu?
Sheikh Zuhair, tunaposema yani vijana uliposema yani vijana wanapenda kuigiza maisha ya tuseme ya kizungu,
Naam.
maisha ambayo si ya Kiislamu.
Naam.
Lakini unafaa kujua ya kwamba mtu anamuigiza mtu ambaye wampenda.
Naam.
We kama umpendi mtu huwezi kumuigiza, huwezi kuwa kama yeye.
Naam.
Huyu kijana anaikata nywele yake yani kama mchezaji fulani ama mwimbaji fulani.
Naam. Naam.
Kenye imefanya kuwe kama yeye ni ile talanta yake ama mafanikio yake katika maisha, ndio akamfanyia huyu kijana akatamani kuwe na maisha kama huyu.
Naam. Ndio.
Lakini kwa vile hawezi kuwa kama yeye, anatamani basi afanane naye kwa kumbali hata kwa njia moja ama nyingine.
Umbali. Naam.
Unaona? Hata hivyo yani katika kila kitu, katika kila jambo kuna upande wa, yani kila kitu kuna positive side na negative side yake.
Negative side.
Hiyo maisha ya kuigiza maisha ya Kiislamu na nini, culture hii culture ambayo si culture yetu, ni kutokana tu tuseme na ile upande, na ule upande mbaya wa talanta.
Naam. Naam. Ndio.
Unaona? Lakini sasa ukiangalia, hatuwezi sema talanta inapotosha vijana, kwa sababu ukiangalia mafanikio inaleta kwa vijana na ile madhara inaleta, huwezi linganisha.
Naam. Naam.
Utakuta mafanikio ni kubwa.
Ndio.
Hata katika Uislamu na ambao unapofanya jambo, uangalie ili jambo itakuwa na madhara ama itakuwa na manufaa. Unapoona itakuwa na madhara yake ni kubwa kuliko manufaa, wachane nalo.
Naam.
Unapokuta iko na faida, ufanye nini? Ulitekeleze.
Ulitekeleze.
Unaona?
Ndio.
Sasa vijana wanapoona yani kama jamii ama wazazi wanafaa kuelekeza vijana. Kwanza vijana ni watu ambao ni haraka sana kutekeleza jambo. Wengi wetu tunapofanya jambo, yani hatufikiri mara mbili. Yani kitu fulani ikija kwa kichwa, yani unataka kufanya kitu, huwezi fikiria ama huwezi consult mtu uulize hii kitu baba, mama, hii kitu itanisaidia ama hivi, naweza nataka kufanya hivi.
Ikitendeka. Naam.
Hapana. Wengi wetu tunakimbilia tuone tukifanikiwa tusonge mbele, tunapoanguka tufanye nini? Tunarudi nyuma tena.
Tunarudi kwa wazazi.
Unaona?
Naam.
So ni vizuri wazazi wakuwe karibu na vijana, wawashike mkono ile yani wanapojaribu kuwasaidia kukuza talanta yao, na pia wajaribu kuwaongoza wakuwe na yani na maisha ya Kiislamu. Wanapofanya yani kazi yao wafanye nini, waishi nini, maisha nini? Maisha ya Kiislamu. Na wapunguze yani kuigiza ile maisha ya watu ambao sio Waislamu, ndio yani jamii iweze kuongoka yani.
Naam. Basi barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, unasema kila kilichokuwa na mwanzo hakosi na mwisho, lakini bado hajafika mwisho, manake bado hatujatia kikomo katika kipindi chetu hichi, bali tunaenda kidogo kupata mapumziko, lakini tutarudi baada ya muda mfupi wa mapumziko.
Endelea kuitizama Africa TV Swahili, usibanduke.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Asam Oil ni watoaji wa huduma ya mafuta mlango kwa mlango ndani ya Dar es Salaam kwa shughuli mbalimbali popote ulipo. Ukiwa unatumia jenereta kwa shughuli zako kwenye majumba, apartment, hospitali, shule, ofisi, viwanda na chochote kinachohusika na diesel, tafadhali wasiliana nasi na tutakupa bei ya punguzo pamoja na kukufikishia kwa muda mfupi na haraka zaidi. Fika ofisini kwetu Kariakoo, mtaa wa Morogoro na Sikukuu, au unaweza kuwasiliana nasi kwa simu nambari jumlisha 255 774 666 666 au jumlisha 255 682 2006 00. Asam Oil, jaribu nasi uone tofauti yako na wao.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu.
Ahlan mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili, ikiwa ni kipindi chetu cha Ramadhan na Maisha, bila kusahau langu jina ni Zuhair Muhammad, studio nikiwa naitazama Africa TV Swahili. Na ikiwa kama nilivyoweza kukuarifu mbeleni, tunaongea kuhusu vijana na talanta. Waweza kuchangia kwa mada yetu kupitia nambari unaona chini katika runinga yako. Vile vile waweza kutufuatilia kupitia vyombo vya kisosiolojia ambavyo tunao Facebook na Twitter, na vile vile tuna Instagram page ambayo ni Africa TV Swahili. Na tukirudi katika mada yetu na tukiwa na mgeni wangu hapa tena, nikikukumbusha Bwana Musa Maalim, karibu tena katika awamu ya pili.
Asante, asante ndugu yangu.
Na kwa sasa ningependa tuongelee jambo muhimu ambalo kidogo kabla hajaenda katika muda wa mapumziko mfupi uliweza kugusia, ukasema kwamba vijana ambao wana talanta mbalimbali wanafaa kurudi kwa wazazi, waweze kukaa chini na waweze kupata mwongozo fulani kutoka kwao ambao utawasaidia. Kwa hivyo nataka sasa tuweze kuangalia wazazi jinsi wanaweza kuwapa watoto wao support katika wakati washajua kwamba mtoto wake ana talanta.
Yani tunapoongelea guidance ya wazazi ni jambo muhimu sana kwa vijana.
Naam.
Vijana yani nilipotangulia kusema kwamba ni watu ambao wanahitaji yani mwongozo kwa karibu, wa karibu.
Naam.
Wazazi wako karibu nao kila wakati kuambia wafanye jambo hili, wasifanye nini, wasifanye hili.
Naam.
Na katika kukuza talanta, vijana hizo kukuza talanta peke yao, lazima wanahitaji support ya wazazi.
Naam.
Lazima wazazi wape mkono, washike vijana mkono. Sasa unapoangalia katika hii dunia, vijana wengi wanaliana hawana kazi, watu wanalia hawana kazi. Lakini utakuta mtu ako na talanta fulani, amekosa mtu kumsaidia aweze kutegemea talanta yake. Unaona? Hasa wazazi wanapokuwa karibu na vijana, wanagundua kijana ako na talanta fulani, huyu kimasomo hajiwezi, lakini katika upande wa ujenzi ni kama kuna talanta fulani. Sasa mzazi anafanya nini? Anajaribu anamuunganisha na fundi ambaye ni maarufu, anajulikana ni fundi wa ujenzi, amnunulie vifaa vya kujenga, amsaidie yani kimapato kama ni vitu atahitaji, unaona, ili kuweze kujistart kimaisha.
Ndio.
Sasa utakuta wazazi ni kiungo muhimu katika kukuza nini? Katika kukuza talanta. Vijana wanazidi kuwa ni muhimu wakuwe karibu na wazazi katika kukuza talanta yao.
Naam. Sasa hebu turudi katika hali halisia ambapo labda unapata kwamba saizi tunapata dunia yetu imeathirika na jambo moja ambalo ni la kimziki.
Kweli.
Utapata kijana atarudi nyumbani, utamwona kila sana earphone katika masikio, yoenda tu akidunda kama mpira. Kisha nakwambia baba, mimi nina talanta ya kuimba. Sasa wewe kama mzazi utafanya nini?
Unajua tunapoangalia talanta, kwanza tusisahau jambo moja, jambo ambalo ni muhimu katika hii dunia. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an takatifu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unaona? Alisema yani sikuumba majini na wanadamu ili wafanye nini? Ili waweze kuniabudu.
Ila waniabudu. Ndio.
Na ina maana lengo kubwa ambayo yani lengo kuu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutuleta katika hii dunia ni tuweze kumwabudu.
Ndio.
Lakini sasa katika hatuwezi sema tumekuja kuabudu Mwenyezi Mungu tuko kwa misikiti kuanzia asubuhi hadi jioni.
Ndio.
Lazima katika ile kuabudu tufanye kazi yetu. Ndio Mwenyezi Mungu alisema pia katika kazi, kazi pia ni ibada.
Ndio.
Unapofanya kazi pia ni nini? Ni ibada.
Ibada.
Lakini huwezi fanya kazi ambayo inakumasi Mwenyezi Mungu ukasema ni ibada.
Ndio.
Kwa mfano tukiangalia upande wa muziki, ni jambo ambalo yani imekatazwa pakubwa katika Uislamu sana.
Ndio.
Ni jambo ambalo yani ni kitu ambalo ni kibaya na imeweza kupotosha vijana wetu.
Naam.
Kwanza ukiangalia yani tabia ama maisha ya watu ambao wanaimba wote, unapoangalia hakuna yani wote unapoangalia yani hauwezi, si mtu unaweza sema unataka kijana wangu akuwe kama mtu fulani kwa sababu ya maisha yale wanaishi, wanavyovaa nguo, unaona.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa utakuta ni watu ambao wanajivua heshima ile utu mbele ya watu ili waweze kufanya nini?
Ndio. Kupata pesa.
Kupata pesa. Hilo ni jambo ambalo itakuwa ni hasara katika dunia na itakuwa katika nini? Katika dunia na akhera pia.
Akhira.
Sasa wewe kama mzazi unapoona kijana wako ama msichana wako na ni unakuta yani anapenda muziki. Anapenda muziki, na ile katika kupenda muziki anasikiza muziki, anaigiza ile muziki ambayo watu wameshaimba, anaona kuna sauti mzuri, anaweza imba. Sasa utafanya nini? Nakuja kwako nakwambia, baba, nataka nikuwe musician, nataka unisaidie na kitu fulani, uninunulie gitaa, uninunulie nini vifaa vya kuimba. Wewe kenye utafanya, wewe ufanye kama Muislamu, unafaa umkalishe chini, muongeleshe kwanza. Hili jambo unafanya sio nini? Sio jambo la kheri, na singependelea ufanye.
Naam.
So ningependelea ufanye hivi, uko na sauti mzuri ningependelea uko hivi. Acha usome Qur'an uhifadhi, na hiyo sauti yako usome Qur'an
Naam.
ili uweze nini? Wewe uweze kuvutia watu, ama uweze yani, ama ukue yani tuseme tukue kama mwalimu fulani ama mashehe maarufa au wanaongea public speaking, wanaongelesha watu, wanaita watu katika dini.
Ndio.
Watu wanapoona wanaona una sauti mzuri na uko na yani wewe ni kijana na tena wanaona uko na mwelekeo, lazima atakufuata.
Ndio. Naam.
Hawa vijana wanapenda kuigiza watu ambao wananyoa nywele style fulani, ama wanapenda yani kufuata wana muziki fulani.
Naam.
Wanapoona kijana mwenzao ametokeleza upande wa dini, amependeza, pia atakuigiza.
Ndio.
Unaona? Sasa itakuwa ni yani ni kama wazazi hatufai kusema ati kijana wangu ako na talanta upande wa muziki, hatufai kumwachilia kwa kusema ataenda imbe ndio akose sasa radhi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam.
Itakuwa ni hasara kwa mzazi na mtoto pia.
Ndio. Na sasa na tukiangalia kwamba umeweza kutuambia kwamba unafaa umkalishe chini, umpe nasaha, maanake pia tunaambiwa kwamba dini ni nasaha, kwamba hii dini inaenda kwa nasaha, tunafaa tunasihiane, endapo mmoja anapotea mpe nasaha, na pia kwa mzazi ni haki kumpa mtoto wake nasaha.
Kabisa.
Na pia ukasema kwamba anafaa basi umweke chini, mwambie basi mimi ningependa uhifadhi Qur'an, bi maana kwamba unampa ilmu fulani. Kwa hivyo sasa turudi tena katika talanta na elimu, sasa tuangalie, maanake hivi ni vitu viwili vilivyoambatana, talanta na elimu. Na kwamba mwanzoni ulituambia kwamba talanta inaweza kumsaidia mtu kupata kipato fulani chake ama kupata riziki yake ya kila siku. Na tuangalie sasa elimu. Je, unafikiria kwamba talanta na elimu zinaendana?
Ni kweli yani talanta, kukuza talanta, kwanza elimu ni kiungo muhimu katika jamii.
Naam.
Vijana wanapojitokeleza kwanza, mtu kama hajasoma, yani ni vigumu kwanza kugundua hata talanta yake.
Ndio.
Utakuta vijana wengi ama watu ambao wameendelea maishani, watu wengi walianza na kusoma kwanza. Walisoma, mtu anasoma anapofika mahali, na ile katika harakati ya kusoma katika shule, mtu anapata kukua exposed katika environment tofauti, na ile katika ile in that process ya exposure, mtu anapata kufanya nini?
Ndio.
Anafanya kugundua talanta yake. Unaona?
Naam. Basi kidogo nitaweza kukukatisha ili tupate kuongea na mmoja kati ya watazamaji ametupigia simu. Halo Africa TV Swahili. Hello. Samahani sana, pole kwa kukatikiwa na simu. Basi jaribu tena kwa mara nyingine. Naam, Sheikh Musa, unaweza kuendelea.
Nilikuwa nasema yani mtu kuweza kuendeleza talanta yake lazima ambatanishe na elimu.
Naam. Naam.
Yani ndio uweze mtu aweze kugundua kwanza talanta yake, lazima kwanza mtu apitie njia fulani ya kielimu ndio aweze nini? Aweze kujua yani kuja kugundua talanta yake.
Naam.
Tunapopita katika shule, katika stage tofauti ya maisha, tunagundua kuwa yani tunakutana na michezo tofauti tofauti, yani jambo tofauti, yani hali tofauti tofauti ya maisha.
Ndio.
Na katika hizi harakati ndio mtu anaweza kugundua nini?
Talanta yake.
Talanta yake. Na mtu anaposoma na akiwa na talanta itakuwa ni faida mara mbili, kwa sababu mtu ataweza kujitegemea kitalanta na kielimu.
Naam. Hasa kuna kitu ambacho kinatokea sana. Tunaona kwamba kijana anafika kama kwa mfano amejiona amesoma. Unajua kwa mfano, unajua kijana anasoma amefika labda darasa la 7, amecheza hizi regionals, amecheza zile district football, kuna zile competitions zinakuja shuleni. Kwa hivyo amecheza labda mpira huku, akacheza huku, labda akaingia huko katika mambo na music festival, drama festival hizi, akajiona kwamba yeye sawa, tuseme hakuingia katika maslahi ya kufanya kuimba ama kufanya nini, labda akaingia kuna sehemu za kutoa shairi zako, kuna sehemu za kuongea public speaking, anatoa hotuba, akajiona labda yeye ana talanta katika ushairi, akajiona yeye ana talanta katika kuweza kuigiza, akajiona yeye ana talanta katika mpira. Mtoto amefika darasa la 7 na kwambia baba, mimi siwezi kuendelea, mimi sioni masomo.
Ni kweli pia ni challenge ambayo inawakumba wazazi wengi haswa hapa Afrika. Unapoangalia kwanza vijana, nilipotangulia kusema vijana wanagundua talanta yao katika ya kupitia harakati fulani za kielimu.
Naam.
Sasa yani venye ulivyosema kijana, tuseme ile mtu anakuwa na mtu anapewa nafasi ya kuimba shairi fulani, mtu anagundua kumbe nilikuwa na talanta, yani nimeweza sikugundua miaka yote. Mtu anaanza yani kutilia mkazo katika talanta na kuanza kufanya nini? Na kuacha masomo, jambo ambalo ni muhimu pia.
Naam. Naam.
Sasa utakuta wazazi wengi wanakasirika kijana anapoacha kusoma, asema anakimbilia, yani tuseme anakimbilia kuimba shairi, anaona kijana kama amepotoka.
Ndio. Naam.
Wazazi wengi yani hapa sisi wa Afrika tuna yani hatujajua ile yani umuhimu wa talanta, hatujajua dhamana yake.
Naam. Lakini Sheikh Musa, kwamba tukiangalia tunaona kwamba mzazi kidogo hawezi kukutakia wewe kama mtoto wake mabaya. Manake akikuona kidogo unaacha masomo, unakimbilia labda kuimba shairi, labda yeye anajua ukiendelea kusoma hii masomo na wewe ukiwa na talanta yako lazima utafika mbali.
Ni kweli yani sijasema ya kwamba wazazi hawapendelei yani vijana waendeleze talanta ya, lakini unapokuta kijana anaacha masomo na anakimbilia talanta, utakuta mzazi anaona ni kama ameathirika kwa sababu amelipa karo ya shule miaka hii yote.
Naam.
Kuseme kutoka darasa la kwanza hadi la nane umefika, unaitaka ufanye mtihani, ndio unakimbilia unaenda kufanya, unasema mimi nafanya shairi hata sitaki shule tena. Mzazi atakasirika nawe kawaida, obvious hapo.
Ndio.
Sasa hapo kenye utafanya ni wewe mwenyewe kwanza ufanye kwa ujizuie, usiseme ati nakimbilia nataka nifanye talanta yangu, sitaki kujua, yani kwa vile nimejua niko na talanta nitajiweza.
Ndio.
Huwezi kujiendeleza bila kuwa na support ya wazazi.
Ndio.
Hiyo ni kitu kwanza ya
Kwa hivyo radhi za wazazi ni kitu moja muhimu.
vijana kwanza lazima wajue hilo.
Ndio.
Unaona? Na unapokuta yani mtu kama anaasi wazazi, yani kuendeleza kwake ni ngumu sana, kwa sababu ile baraka ya wazazi katika vijana ni kitu muhimu sana.
Inakuwa ngumu sana. Naam. Kwa hivyo wewe kitu unajaribu kusema ni kwamba vijana, japo masomo ni, sababu kusema kweli masomo Sheikh Musa ni kitu ngumu sana. Kusoma ni kitu ngumu.
Kweli masomo ni magumu, ni ngumu.
Manake wewe kukaa kusoma zile vitabu uweze kushika zile ilmu ambazo zinapatikana pale ndani ni kitu ambacho kinakukoroga saa zingine. Unaona? Kwa hivyo Nasaha yako kitu najaribu kukuona unasema ni kwamba japo kwamba haya masomo ni magumu, vijana waendelee kujikaza kupata elimu ili kuendeleza talanta yao.
Ni kweli. Ni kweli vijana kwanza yani wasome kwanza. Masomo ikuwe ndio kwanza priority.
Ndio.
Mtu akishamaliza masomo ama ile katika yani utakuta talent si kitu inatakani muda mwingi kufanya.
Ndio. Ndio.
Kama tuseme ni tuseme wewe ni mchezaji bora wa mpira. Lakini sasa huwezi sema nitaacha shule nicheze siku mzima mpira.
Ni kweli.
Kawaida utasoma siku yako mzima, inapofika jioni ndio unaenda kufanya nini? Ufanye mazoezi.
Kucheza, kufanya mazoezi.
Ufanye mazoezi yani uweze kuendeleza nini ile talanta yako.
Talanta yako.
Unapopata nafasi ya kuweza ile kuonesha talanta yako, ufanye nini?
Naam.
Uweze kuonesha.
Naam.
Sasa utakuta vijana, mtu anasema tusema hawa vijana ambao ni wanapenda muziki, mtu anapofika daraja fulani ya maisha, kwa mfano ile stage ya tunasema adolescence, ile vijana wanakuwa na ile changamoto sana ya kuwa anaona ametoka katika utoto amefika mtu mzima, anajiona yeye sasa hataki kuambiwa tena.
Naam. Anajiona sasa ndio ameshikilia kila mahali.
Unaona? Kwanza anapokuta kuna talanta fulani anaona basi ashamaliza kila kitu.
Ndio.
Hapo ndio utakuta mtu anapotoka.
Naam.
Lakini mtu hafai kwa hivyo, unafaa ujizuie kwanza. Unafaa uangalie kwanza mzazi yani amewekeza kwako, amekusomesha. Utakuta mzazi yani atakuta hana hata kazi kubwa, lakini amejitolea, amejinyima, akakulipia nini? Karo ukasoma, amekupeleka shule bora. Wewe unafika leo unasema mimi mzazi bana, venye nimefika mimi naona nimetosheka. Acha niende nikajisaidia na talanta yangu.
Naam.
Hapo utakuta mzazi anakasirika na wewe.
Naam.
Sasa ile katika mzazi kukasirika na wewe, anaweza kukufukuza ama hata laana yake ikakufuata.
Anaweza hata kukufukuza. Ndio. Naam.
Sasa unapokuwa na laana ya mzazi utafika wapi?
Hauwezi kwenda mbali.
Hakuna mahali unafika.
Naam, kwa kuwa pia umeweza kututajia kwamba huyu mwanafunzi ambaye anafikiria kwamba ama huyu tusiseme mwanafunzi, tuseme kijana haswa. Huyu kijana ambaye anasoma huku ambapo akiwa na talanta, labda anaona anataka kuacha shule. Hawezi kuacha siku mzima akacheza mpira peke yake, ama akaimba mashairi siku mzima, ama akasimama akaongea mbele ya watu siku mzima, bali anahitaji kusoma. Sasa kijana kama huyu anaweza kujibalance vipi kati ya masomo na kufanya mambo yake mengine?
Wallahi kusema kweli, yani ile mtu kwanza, ile challenge kubwa ambayo tuko nao sisi vijana ni kuweza kubalance wakati wetu kwanza.
Naam.
Sasa kwanza unapoangalia kuna vitu kadhaa yani ya kuweza kupoteza vijana yani wakati wao. Unaangalia kwanza kuna kitu inaitwa simu.
Naam.
Utakuta kijana anapoteza muda wake mwingi katika mtandao wa jamii.
Naam.
Katika ile harakati utakuta ameacha nini? Ameacha ile nafaka wakati anafaa asome, ameacha. Sasa ile wakati pengine alikuwa asome, alafu jioni akipata muda mwingine aweze kufanya ile kuweza kusupport talanta yake ajiendeleze, utakuta nini? Amejipotezea wakati. Na unapopoteza wakati, yani ukiruka kitu fulani, unang'ang'ana ufanye katika ile wakati unafanya kitu kingine.
Ndio.
Hapo utakuta kijana anaenda hasara mara mbili kwanza.
Naam.
Kwanza amepoteza wakati, pili amepoteza yani ile yani mpangilio wake, kitu program amejipangia kwa siku afanye, hakufanya. Kwa mfano amesema tuseme mtu ako na mtihani kesho anafaa asome. Lakini ile wakati alikuwa amepanga kusoma, ameshika simu akajisahau akamaliza ile muda alifaa anafaa asome. Na jioni anafaa afanye kitu kingine ile katika kujisupport katika talanta yake. Hapo utakuta kijana amechengeka, amekosa lote, amekorogeka hapa.
Amekoroga.
Inapofika jioni anakumbuka sijasoma, niko na mtihani kesho.
Naam.
Unakuta ana panic sasa hapa.
Ana panic.
Hakuna kitu anaweza fanya tena.
Naam.
Unaona? Sasa vijana natakana kwanza, mtu kama wewe ni mtu ambaye uko serious na maisha yako, unafaa uketi chini kwanza uangalie, mimi kwa siku niko na siku fulani hivi, kama niko na siku 5 ya kwenda kusoma, katika kusoma masomo yanaanza masaa fulani yanaisha masaa fulani. Katika huu muda naweza fanya nini? Obvious huwezi kuwa na utakuwa unasoma siku mzima, utakuwa na muda wako wa kufanya nini?
Ndio. Wa mapumziko.
Wa kupumzika, mapumziko ya.
Ndio.
Na usijiekelee, yani usikuwe na unajiweka busy schedule hadi hata una muda nini wa kupumzika.
Wa kupumzika.
Ndio utakuta mwili pia haufanye na inachoka.
Inachoka sana.
Mwili unapochoka hakuna kitu unafanya. Utakuta mtu anakesha anaangalia kitabu hivi lakini hakuna kenye anaelewa. Na utakuta amefanya kazi nini? Kazi bure. Anapoenda kesho darasani anasinzia. Jana usiku hakusoma, sasa yani amejipotezea muda mara mbili. Usiku angelala, si angekaa kwa darasa angeelewa. Unaona? Sasa nakuta mtu kwanza unafaa ujipange useme mimi muda fulani ni wa kusoma.
Baada ya muda fulani mpaka muda fulani ni mimi nipumzike, kama ni kufanya mazoezi yangu nifanye mazoezi. Basi kijana anapofanya hivyo utakuta sio kazi ngumu, na unapofanya yani kwa muda unarudia utakuwa ni kama yani ni part of maisha yako. Unaona ni kitu yani inakuwa ni automatic tu, yani inakuja tu yani.
Ndio, inakuwa schedule ya kila siku.
Wewe mwenyewe unajua kutoka class uko na 1 hour ya kulala upumzike.
Naam.
Ukishaamka ukimbie, uoge, ufanye nini, uingie mchezo hapa.
Ndio.
Ukimbie kimbie kidogo ufanye mazoezi. Ule muda ukiisha ufanye nini? Ufanye kitu next.
Urudi kufanya vitu zingine, ndio.
Utakuta ile mtu akiketi chini kwanza akijipangia time, utakuta kila kitu ni rahisi.
Naam.
Itakuwa ni rahisi sana kwake.
Ndio.
Lakini tunaposema ati mtu useme mimi nitafanya tu, yani tuseme nitasoma ile wakati nitapata nafasi. Utapata nafasi, utaipata nafasi kwa sababu ile wakati unaona utakuta tuko na vitu kadhaa kufanya.
Ndio.
Kuna kitu unaenda ufanye mahali, uchukue mahali, kuna mtu uende ukutane naye mahali, utakuta umepoteza muda mwingi.
Ndio. Ndio.
So ni vizuri kwanza vijana ukuwe na, kama wewe kijana unaposoma kwanza ukuwe na timetable yako.
Naam. Naam.
Ndio uweze kunini kujiguide, kujicontrol.
Kujiguide.
Ndio utaweza hapo mtu hatapoteza muda wake na ataweza kufanikiwa.
Naam. Naam. Sasa tuangalie sasa, kwa mfano, kuna sababu umeweza kutuambia kwamba kuna huu mtu ambaye labda huyu kijana ambaye timetable yake kwamba ameiweka kwamba kuanzia, kwa mfano tuseme tuangalie katika hali ya Afrika Mashariki ambayo tuko na nchi kama vile Kenya, Uganda, Tanzania, tukiangalia nchi kama vile pia Somalia, tukiangalia kuna nchi vile kama Ethiopia, tukiangalia kuna nchi mbalimbali ambazo tunachukua ile jumuiya ya Afrika Mashariki. Tukiangalia kwa mfano nyingi za nchi hizi za Afrika Mashariki, shule wanafunzi wanaingia kuanzia saa 2, darasa zinaanza kamili.
Kweli.
Kwa hivyo mwanafunzi unapata kwa wale wenye ambao wako level za juu, labda saa 12 wameingia wanafunzi wa sekondari wako, ama kwa wanafunzi wa university labda saa 1:30 wako darasani, wako katika lecture hall zao saa 2 tu.
Tuseme tu saa 2 tu kwa sababu karibia wote wanaanza saa 2 tu.
Naam, wote klasi zao ni saa 2. Kwa hivyo tuangalie hawa ambapo labda kuna vitu zinawa affect. Unaona, kuna vitu zinawa affect. Kwa mfano tukiangalia wanafunzi wa sekondari, tunaona kwamba labda kuna huyu mwanafunzi ambaye ako na talanta ya kucheza mpira, kuna ile term fulani anaafektiwa, ni term ya mipira, term ya michezo, unaambiwa ni game season, msimu wa michezo. Kwa hivyo anakuwa anaenda tu, yani kila wakati anakuja kutolewa darasani. Kwa mfano, Musa, unahitajika huko kwenda kufanya zoezi, kesho mna mpira, mumecheza mmefuzu, wiki ijayo kuna mpira, mmecheza mmefuzu.
Naomba ucheze.
Kwa hivyo unapata muda wake unalika, wenzake wako darasani, yeye muda wake unalika.
Unasoma.
Vile vile tukiangalia pia upande ule mwingine, music, drama, tukiangalia yani karibu all the zile, tukiangalia zile co-curricular activities zote zinakula muda.
Kweli.
Unaona, unaacha wenzako darasani. Sasa kwa mwanafunzi kama huyu anawezaje kubalance masomo yake?
Wallahi unakuta kwanza vijana, mtu kuna vijana wanajisahau kwanza. Mtu anaweza anashindwa kubalance ile kati ya talanta yake na nini na masomo. Ndio utakuta vijana wengi ambao wako na talanta fulani, tuseme kama na kucheza mpira, utakuta kwa darasa hafanyi vizuri. Utakuta yeye ndio ako among wale ana lag behind, ako among wale the last, anavuta mkia.
Ana lag behind, wanaojivuta vuta. Ndio.
Inaletwa na nini? Unapoangalia utakuta hajaandika zile notes inatakana mtu asome kwa class, hajafanya.
Naam.
Walimu ile siku ameenda kucheza mpira, ile siku kadhaa hakuwa shuleni, waliendelea kufunza. Lakini kutokana na ile uzembe wake katika masomo, mtu anaona ni haizi fuatilia akajua watu walisoma nini yale alipokuwa nje. Unaona? Hapo utakuta hizo vitu inapoleta katika mtihani inakuwa ni jambo geni kwake, hata hajailiona.
Anashindwa kama inapatikana katika.
Anashindwa sasa hii ni gani sasa? Sasa ndio hapa mtu anaanza kufikiria, anasema hata nikianguka niko na talanta yangu itaenda kunilisha.
Naam.
Unaona? At long last anakuta inafika ile mtihani wa mwisho, mtu anafika atakuta anaanguka.
Sasa jambo, naam. Sasa tukiangalia mtu kama huyu ambapo anasema ana talanta yake na yeye kabisa anafeli katika, manake tusidanganyane, tuangalie haswa katika hali halisia. Tunaona kwamba siku hizi hata mchezaji mpira anaulizwa ulifuzu shuleni?
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Japo wewe una talanta, manake unajua wanaangalia zile karatasi zako, zile stakabadhi ambazo utampatia ule bosi mwenye timu. Wewe ulifuzu shuleni?
Sababu zile stakabadhi, japo ndio labda wewe ulipata C yako, labda wewe ulipata B yako, hukupata A, unaona, lakini kidogo inampatia ule bosi kwamba ana nini, ana nidhamu fulani, unaona. Sasa mwanafunzi kama huyu ajisaidie vipi ili atoke katika ile kuvuta mkia, ajisaidie kielimu, maanake ile talanta yake haimpeleki kokote bila elimu.
Ni kweli, kwanza umesema ukweli hapo, kwa sababu ukiangalia kwanza nchi kama Kenya saizi unapotaka kazi lolote pale katika serikali ama katika yani ile kampuni ya kibinafsi, mtu anaangalia kwanza masomo.
Ndio.
Hata tuseme hata ule hawa wenye wanasimama getini ama tuseme hawa askari rungu, watchman, siku hizi nasikia wanaangalia mtu lazima umepata D plus and above ndio wanakuchukua.
Naam. Naam. Ndio.
Ile yani kampuni ambayo ni serious, lazima uangalie kwanza huyu mtu. Hiyo kitu imeletwa na kwamba watu wanaamini mtu anapokuwa serious katika masomo ndio anakuwa nini, anakuwa serious katika kila jambo katika maisha.
Ndio. Naam.
Ndio maana utakuta kila mtu anakimbilia, tuseme kama tunapoenda mahali watu wanaangalia kwanza wenye kuna masomo wanafanya nini, wanafadhilishwa juu ya wale wengine.
Naam.
Sawa, ni vijana wanafaa kwanza waangalie kwanza masomo, wafuatilie masomo pia mkazo ile katika kukuza talanta yao pia waweke kwanza masomo ikuwe nini ndio first priority.
Ndio.
Ndio utakuta mtu anapofanikiwa katika masomo ndio hata mzazi anafurahia nini, anakusupport.
Ndio.
Unasema baba, mimi nimejaribu, nimefanya mtihani, nimepata B, so nataka unisaidie.
Naam.
Mimi naona kwa vile sitaki umenisomesha primary, secondary, sitaki tena uendelee kunilipia university. Nataka mimi niko na talanta fulani, nataka unisupport, alafu mimi mwenyewe nijisomeshe.
Ndio.
Hapo utakuta mzazi amefurahia, atakusupport na moyo wake wote.
Ndio.
Unaona? Na itamgharimu mzazi, inapomgharimu yani kwenda kupeleka nini chuo kikuu.
Ndio. Yeah.
Itakuwa ni faida kwako na kwa mzazi pia.
Naam.
So ni vijana kwanza wanafaa waangalie, wasiseme, mtu asiseme ati niko na mimi nitajiweza, niko na talanta, masomo haitanipeleka mahali.
Naam.
Na kitu ambayo inapeleka vijana pia siku hizi kufikiria kitu kama hilo ni mtu anasema fulani alipata A, ako na certificate kwa nyumba na hakuna kitu anafanya saa hizi.
Naam.
Unaona?
Na ni jambo ambalo limeweza kuwaathiri vijana wengi sana sababu ya fikra hiyo mbovu.
Ni kweli, ni kweli.
Basi mpenzi mtazamaji, tumefika katika kikomo wa kipindi chetu. Kama nilivyokuambia, Waswahili wanasema kila kilichokuwa na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Basi nami sina budi kulikunja jamvi, lakini mwanzo kabla kuaga katika kipindi hichi kifupi ya mapumziko, nitaweza kuwashukuru kwa kuweza kuwa nasi, lakini msibanduke, endelea kuitizama New Africa TV. Tunaenda kwa muda mfupi wa mapumziko, kisha tutarejea.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kilia ujue ina jambo, na vile vile hakuchi hakuchi kwacha. Mpenzi mtazamaji, mashindano ya Africa TV ya Ramadhani yamerudi tena, Musabaka Ramadhania, kipindi ambacho kinakufanya wewe mpenzi mtazamaji kushinda madolari kemkem ambayo unayataka. La kufanya ni rahisi, kuanzia Ramadhani mosi saa 1 kamili usiku, tizama runinga yako, kutakuwa kunapita kipindi kinaitwa Ma'al Quran. Kipindi hiki utakisikiza vizuri, na baada ya kila kipindi kutakuwa kuna ruka swali. Kwa hivyo wewe la kufanya ni rahisi, andika swali lako vizuri, kisha uweke jibu lako, kisha ututumie katika WhatsApp, Facebook, email na ujumbe mfupi. Ukishamaliza kututumia majibu yako, unaweza kuibuka mshindi ukaingia kwenye draw ya kushinda madolari kemkem. Nikwambie mpenzi mtazamaji, katika Ramadhani hii mshindi wa 15 hadi mshindi namba 5 wote watashinda dola 100. Mshindi wa 4 atajishindia pia dola 150. Mshindi wa tatu atajishindia, mshindi wa pili atajishindia dola 500. Mshindi wa kwanza, mpenzi mtazamaji, mshindi wa kwanza atajishindia dola 1000 taslimu, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo usikose ukachekwa. Kila siku kuanzia Ramadhani mosi, angalia TV yako saa 1 kamili, kisha tukutane katika siku ya draw, siku ambayo unaweza wewe ambao unanitazama ukajishindia dola 1000 taslimu. Tukutane siku ya draw. Ramadhan Mubarak.
Asam Oil ni watoaji wa huduma ya mafuta mlango kwa mlango ndani ya Dar es Salaam kwa shughuli mbalimbali popote ulipo. Ukiwa unatumia jenereta kwa shughuli zako kwenye majumba, apartment, hospitali, shule, ofisi, viwanda na chochote kinachohusika na diesel, tafadhali wasiliana nasi na tutakupa bei ya punguzo pamoja na kukufikishia kwa muda mfupi na haraka zaidi. Fika ofisini kwetu Kariakoo, mtaa wa Morogoro na Sikukuu, au unaweza kuwasiliana nasi kwa simu nambari jumlisha 255 774 666 666 au jumlisha 255 682 2006 00. Asam Oil, jaribu nasi uone tofauti yako na wao.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu yetu ya mwisho, ikiwa ni kipindi chetu cha Ramadhani na Maisha. Na basi unaendelea kuitizama Africa TV Swahili. Kukumbusha, ni mimi nahodha wako studioni Zuhair Muhammad, na mada yetu leo ikiwa ni vijana na talanta. Basi tukirudi katika mada yetu, katika pilka pilka za kuweza kuimaliza, ilikuwa tunaweza kuongea kuhusu vijana na elimu, lakini nikaweza kukukatiza kidogo, manake muda ulikuwa umetupa kisogo, ikabidi twende kidogo kwa muda mapumziko. Basi nitaweza kukupa fursa uweze kuendeleza kile ambacho ulikuwa ukituambia, manake tulikuwa tumeacha pale ukituambia kwamba kijana anaweza kusimamisha muda wake kidogo wa masomo baada ya kuweza kumaliza, kutumia talanta yake, kisha aweze kumsaidia mzazi wake kujilipia.
Ni kweli, kwanza unakuta kwanza kila jambo ama jambo lolote mtu anafanya katika hii maisha ni lazima iwe inaweza kumsaidia yeye kwa njia moja au nyingine. Sasa talanta pia ni mojawapo kwa hizi vitu ambazo zinaweza kusaidia nini vijana. Na tumesema talanta haiwezi kufikisha mahali bila masomo. Lazima kuanza uambatanisha na nini? Na masomo. So tumekuwa tumesema ya kwamba mtu anapofika, yani anasoma, anamaliza shule ya primary, secondary. Mtu anapomaliza secondary hapo ndio utakuta ile akili yake imepanuka.
Mtu atakuta akili imepanuka, anaweza kufikiria kuliko alipokuwa nini, alipokuwa katika primary.
Alipokuwa. Naam.
Sasa hapo mtu anasema baba, mimi niko na talanta fulani na nimesoma masomo, nimepata daraja fulani, nimefanikiwa kwenda, yani nimefaulu yani kujiunga na nini na chuo kikuu, lakini sasa ningependa kwanza nisimamishe kwa vile naweza soma hata baadaye, niweze kwanza niendeleze talanta yangu, ndio posa niweze kujisupport nini kimasomo pia baadaye. Sasa hapo utakuta mzazi anaridhia, anakuambia basi mwanangu, wewe fanya nini, unahitaji nini kupatia nini saizi, kama ni mwana tuseme ni mwanasoka, utakuta mzazi anakununulia vitu ambavyo unahitaji, akusupport kama kuna watu fulani, kwa sababu siku hizi dunia nayo ni mpaka ukue, yani kama unataka lazima ukuwe na connection na connection huwezi fanya peke yako, kwa sababu wewe hakuna kitu unajua, umetoka shuleni jana.
Ndio. Naam. Connected na mtu. Naam. Ndio.
Lazima uwe na mzazi ambaye atakuongoza, akupeleke mahali, akuunganishe na watu ambao wana nini, wana talanta kama hiyo yako, uweze kukupeleka yani mbele.
Ndio. Naam. Na vile umeweza kututajia kwamba unaambia mzazi maybe wewe umemaliza kwa mfano sekondari, kisha umepata alama zako nzuri zinapendeza, umebeba cheti chako umeenda kwa babako ukamwambia, baba, mimi nimeweza kupita na nimepata alama nzuri ya B.
Sekondari.
Unaona?
Kweli.
Hata ukipata alama nzuri B minus, B plus, ukapata alama nzuri inapendeza kwa cheti. Kwa hivyo mimi ningependa niweze kusimamisha masomo. Unajua pia hili jambo ni jambo mzito kwa mzazi.
Ni kweli sana.
Manake mzazi labda ako willing kukusupport wewe kuendeleza masomo. Na pia ukiwa katika university you can still unaweza endeleza ile talanta yako. Manake pale ndio umefunguka zaidi. Unasoma muda mfupi, una muda mrefu wa kunini. Je, unafikiria kwamba huyu kijana tu akubali tuendelee na masomo kisha talanta yake ataendeleza pale pale ndani ya masomo ama akishamaliza masomo?
Yaani tumesema kwanza, wajua talanta tulisema ni njia moja kutafuta mapato, unaona?
Naam.
Na katika kupata lazima mtu ndiye aweze kunini, anaweza kujisupport.
Naam.
Na masomo ni jambo ambalo sio rahisi kwa wazazi wengi. Ukiangalia saizi, yani watu, ukiangalia nchi yetu za Kiafrika, watu wengi ni maskini, maskini ni wengi kuliko matajiri.
Naam. Naam. Kwa hivyo
Sasa utakuta vijana wengi wanatoka jamii hao ambao ni watu si wa maskini.
ya maskini kidogo, ndio.
Mtu anatoka hapa hivi, anaona kuna wadogo wake wako wapi secondary, wako primary, wako bado wanahitaji kusomeshwa.
Ndio. Naam.
Sasa huyo ambaye ako na talent na amemaliza secondary na amefunguka akili na ni mtu ambaye ako na yani amebale, anaweza fanya nini? Anaweza tumia talent yake. Wazazi pia wasikuwe ati wasikuwe na ugumu wa kufikiria.
Naam.
Usisema tu kijana kwa vile amemaliza masomo anaona anasema nataka kuacha masomo amepotoka. Usifikirie hivyo. Wewe angalia the positive side. Useme kijana mbona amefikiria hivyo. Angalia watu ambao wamefanya talanta, wamekuwa na talanta kama yake, wamefika wapi katika jamii.
Ndio.
Hapo utakuta mzazi anakuwa na sababu ya kuweza nini kumsupport mtoto. Na wazazi wengi utakuta ni vigumu kwa yani kukubali mtu aseme inakuwaje, mtu anaona tu ni mchezo tu wa kawaida. Unajua sisi wazazi wetu wa Kiafrika ni ile culture yetu, yani hatudhamini vitu vingine, yani kama vitu yani kama sio masomo mtu anaona kijana wangu nataka asome. Kila mzazi ukimuuliza sasa, atakwambia nataka kijana wangu asome akuwe daktari, nataka kijana wangu akuwe mwalimu mahali, nataka kijana wangu akuwe lawyer mahali fulani.
Ndio.
Hapo atakuwa mzazi anakuwa na fahari ya nini? Anasema kijana wangu kwa sehemu fulani.
Naam.
Sasa kila mzazi anakuwa na ile yani anaona kijana mtu fulani amekuwa hivyo anataka yake pia. Hapana. Wewe unafaa uangalie kila mtu ana riziki yake venye Mungu amempangia.
Kila mtu na riziki yake.
Pengine huyu anaweza soma hata kuliko wa jirani wako ambaye ni lawyer ama tuseme ama ni daktari, lakini hatafika alipo huyu kijana kwa sababu sio kitu ambayo nini Mwenyezi Mungu hajaandikiwa.
Ndio. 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 Ameandikiwa. Ndio.
Inaweza kuwa riziki yake kwa upande mwingine.
Naam.
Kama tuseme huyu, tuangalie tu kwa mfano huyu kijana Mohamed Salah kutoka Egypt.
Naam.
Huyu kijana yani tuseme sasa, ingawa sijui yani kama kimasomo alifika wapi, ukiangalia lazima amefika nini? Amefika mahali. Lakini sasa hizi hajulikani kwa ile katika kusoma kwake anajulikana nini?
Kusoma kwake. Katika kucheza kwake.
Katika mchiza, yeye kucheza tu ndio imemfanya akatambulika mbele ya watu, akapendeza, dunia mzima akamsupport.
Naam.
Juzi alipoumia ni karibu dunia mzima yani ile waliomboleza.
Iliweza kulia.
Sasa mimi nikiwa mmoja wao, ilituuma sana, unaona.
Ndio.
So lakini hatuwezi sema kama angekuwa tu ingekuwa ni lawyer tu angetambulika pale Egypt, angekuwa ni pale kwao tu, ama angejulikana venye amefika saa hizi.
Naam. Angejulikana tu hivi pale. Naam.
So utakuta yani ni kwanza unafaa uangalie kila mtu na mtu Huwezi mlazimisha kufanya kitu ambayo nini hajaridhia kufanya.
Naam.
Huyu kijana kama apendelea ni kuendeleza na masomo, unapomlazimisha kuendeleza ndio utakuta hataenda kusoma. Utakuta ataenda huko acheze na vijana wenzake, apoteze muda, akupotezee pesa na ajipotezee muda pia. Kwa vile hiyo kitu yani nini haiko kwa moyo wake.
Naam.
Kuna kitu alitamani kufanya ukamkataza, ambayo itafanya ataathirika.
Naam. Ndio.
So ni vizuri umsupport kijana kwa ile kitu ambayo anatarajia anapendelea kufanya, ndio aweze nini, aweze kujiendeleza.
Ndio.
Yeah.
Basi wosia wako wa mwisho kwa vijana ni nini?
Vijana kwanza, vijana wenzangu, ningependa kuambia kwamba hii dunia kwanza sio rahisi tunapofikiria. Mtu anapokuwa shuleni anaona ukimaliza kila kitu itakuwa ni shwari. Hapana, usifikirie hivyo, lazima ustruggle. Na katika kustruggle usisahau wazazi wako nyuma na usisahau Mwenyezi Mungu. Unapoweka Mwenyezi Mungu mbele, kila kitu inakuwa rahisi kwako. So ningependa kuambia vijana katika kusoma na kuendeleza talanta yao, wasiasi Mwenyezi Mungu, wafanye ibada zao, waombe Mwenyezi Mungu ndio waweze kuwarahisisha kila kitu, kwa sababu unapotaka kufanya jambo fulani lazima kwanza utangulize na maombi, uombe Mwenyezi Mungu kama hii kitu itakuwa na kheri kwangu, Mwenyezi Mungu nifanyie nini ikuwe mwepesi, na kama itakuwa ni shari nifanye nini, uniepushe nalo. So ningependa kuambia vijana kwanza kuwe ni watu ambao ni wanaweza kufikiria na usikuwe na ile ujeuri wa kiujana, kwa sababu mtu anapofika umri fulani anaona amekuwa, anaona hahitaji tena wazazi. Hapana, hao wazazi ni watu ambao wameishi muda mwingi, wameona mengi kuliko. Lazima una consult, waambie baba nataka kufanya vitu fulani, unaonaje? Usikimbilie tu kufanya jambo. La mwisho, yani ningependa kuambia tu vijana, yani wakuwe watu ambao ni usiangalie nafsi yako tu, kwa sababu wewe ndio mtu unatakana usimamie jamii. Wazee wenye wako saizi wamezeeka, wewe ndio unafaa penye wao wamefikisha, wewe uchukue uendeleze jamii. So inshallah tusimame pamoja, inshallah tushikane na tuache yani ile mambo, kuna vitu inaharibu vijana kama hii dawa ya kulevya.
Naam.
Inshallah tuepukane nazo, inshallah tutakuwa na kheri inshallah.
Haya. Basi mpenzi mtazamaji, mengi yamesemwa na wanasema kwa lugha kimombo kwamba a few words are enough for a wise man. Basi mimi sina la ziada la kuongeza, bali kukuambia wewe kijana kuweza kuyafuatilia kwa makini, na kwa mzazi kuweza kumsaidia kijana wako au kuweza kumsaidia mwanao na kuweza kumsaidia mwana mwenzako, maanake bado ni mwanako. Basi hadi hapo nitatia kikomo kwa sasa, na nitamshukuru Rabana kwa kutupa pumzi na kutupa wakati murwa kama huu kuweza kufikishia ujumbe kama huu. Vile vile nitamshukuru mgeni wangu Musa Maalim kwa kuweza kuwa nasi na kuweza kutupa maalumat haya. Vile vile nitashukuru wale walioko nyuma ya mitambo kwa kuweza kutusaidia kufikisha picha hii kwako, na vile vile natuma shukrani zangu kwako wewe mpenzi mtazamaji kwa kuweza kutupa muda wako murwa na kutupa masikio yako kuweza kutusikiza na kutitizama. Basi endelea kuitizama Africa TV Swahili, ndiyo stesheni yako ya kipekee. Langu jina Zuhair Muhammad. Hadi wakati mwingine, usibanduke. Saum makbul.